لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika siku ya leo tutaeleza suratun qasira, sura ambayo ni fupi sana, lisaada wa taskhir, sura ambayo itakusaidia katika kukuletea furaha na kukuunganisha. Yapo baadhi ya mambo yanampitia mwanadamu, ima katika kazi au katika biashara au katika ndoa, huwa inaondosha furaha. Sasa ipo sura katika miongoni mwa sura za Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kwa kuisoma sura hiyo atakuletea furaha. Lakini wapo wale ambao wametengana, wamegombana, wamekhtalafiana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipo sura ambayo ni fupi, ikisomwa kwa nia maalum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaunganisha wale waliotengana. Ni sura ambayo ina maajabu makubwa mno. Ni sura ambayo kama atasoma msomaji na akawekania katika lile analolitaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuwafikisha katika kulipata jambo hilo katika njia ya wepesi kabisa. Ama sura hiyo ni sura maarufu sana na ni sura ambayo wengi tunaisoma, lakini leo tutaeleza baadhi ya asrari ambazo zimefungamana katika sura hii. Ima sura hii inaitwa Surati al-Inshirah au Surati Sharhi. Ni sura ya 94 katika mpangilio wa Qur'an, sura ambayo imeshuka katika ardhi ya Maka, sura ambayo ina aya takriban 8, sura ambayo ina maneno 27 na sura hii ina herufi 102. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina kubwa katika hii sura, na leo tutaelekeza namna ambavyo wewe unaweza ukaisoma sura hii ikakuwafikisha kufikia katika kusudio lako. Na leo tutaeleza siri ambayo imejificha katika sura hii. Kama msomaji atasoma itamfikisha katika kusudio analolikusudia. Kama kuna mtu ana kesi akataka wepesi katika kesi yake hiyo, ima aweze kushinda au mafanikio yoyote katika kesi hiyo, ili aweze kusimamiwa katika haki yake, asome Surati al-Inshirah. Kama kuna mtu anataka kuitengeneza ndoa yake, asome Surati al-Inshirah. Kama kuna mtu anataka wepesi katika biashara yake, asome Surati al-Inshirah. Kama kuna msomi mwenye kusoma na akataka wepesi katika kuyafahamu masomo yake, asome Surati al-Inshirah. Sura hii ni katika sura ambayo imebeba hazina kubwa mno, na leo tutakueleza faida ambayo utakayoipata katika kusoma Surati al-Inshirah. Lisaada wa taskhir, katika suala zima la kukuletea furaha na vile vile katika suala zima la kukuunganisha na kuleta mapatano baina yako na mwingine. Na moja miongoni mwa masharti hayo, utakapoanza kusoma uifungue dua yako kwa istighfar. Utafanya istighfar mara 40. Utafungua dua yako kwa istighfar kwa kuisoma mara 40, astaghfirullah. Lakini pia utasoma tahlili au kalimati tauhid la ilaha illa Allah mara 40, kisha utamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi ayi sigha, katika sigha yoyote utasoma as-salatu ala nabi mara 40. Baada ya kumaliza utaweka nia Kwa yale unayoyataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akusahilishie. Na baada ya nia utaanza kuisoma sura hii mara 40, surati Sharhi au surati al-Inshirah. Na wakati unasoma baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, utasoma ile sura. Utakapofikia katika aya namba 5 na namba 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hizo aya, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika katika kila uzito kuna wepesi. Hizi aya mbili utakapozifikia utazikariri takriban mara 40, na baada ya kufanya hivyo insha Allahu Taala utakamilisha aya inayofuata mpaka mwisho wa sura hiyo. Itahesabika kuwa ni mzunguko mmoja. Utarudia mzunguko wa pili mpaka itimie mizunguko 40 ya usomaji wa sura hii. Na sura hii wakati wake wa kusomwa ni wakati wa usiku, fi wakti laili. Zingatia kwamba wakati unapotaka kuisoma sura hii katika utaratibu huu, yataka uisome katika wakati wa usiku, ndio akwa inapata nguvu, inakuwa na siri kubwa mno wakati utakapoisoma katika muda wa usiku. Lakini vile vile wakati wa kusoma uwe ni mwenye kuelekea kibla, yataka uelekee mwelekeo wa kuelekea kibla. Haya ni masharti ambayo yataka uyazingatie. Lakini vile vile unatakiwa uwe umevaa vazi lako rangi nyeupe. Kama ni mwanaume kanzu yako nyeupe, kama ni mwanamke upate nguo nyeupe. Na nguo nyeupe ina siri kubwa katika kuelekea mafanikio, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia hata mahujaji huwa wanatumia vazi la rangi nyeupe, lakini pia hata ile sanda ambayo kila mmoja ataveshwa kuwa ndiyo vazi lake la mwisho kurejea kwa Mola wake, rangi yake ni nyeupe. Kwa hiyo hapo utaona utakapovaa vazi lako hilo na ukaisoma sura yako hii kwa utaratibu niliyokuelekeza, Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuna mambo yaliyoingia katika biashara au katika ndoa yameondosha furaha, atairejesha furaha katika namna ambavyo wewe utakusudia na kuhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sawasawa ni katika masomo, ni sawasawa ni katika kilimo, ni sawasawa katika jambo lako lolote. Lakini vile vile ni sura yenye kuunganisha, ni sura yenye kufanya waliotengana wawe pamoja. Ulama wanasema hii ni sura ambayo hutumika pia katika jilbul mahabba, katika kuvuta mvuto wa kimapenzi, mtu kumvuta mtu ili waweze kupatana, wakae pamoja, wakubaliane katika yale wanayokubaliana. Ni sura yenye mambo makubwa ambayo hata kikundi cha watu wakikhtalafiana katika jambo fulani na ukataka wapatane, waweza kuisoma sura hii katika utaratibu niliyokueleza. Lakini vile vile sura hii utakapoisoma katika mtiririko huu, mbali na kwamba lile unalonuia Mwenyezi Mungu atakukidhia, pia utapata wepesi wa kuwa karibu na sura hii. Yani kuna sura utakapozisoma katika utaratibu fulani na ukafikia kupata idadi fulani, Allah subhanahu wa ta'ala anakurahisishia wewe kuwa karibu na ile sura unayopenda kuisoma. Falillahi alhamdu. Mpenzi mtazamaji, sura hii ina mambo makubwa, lakini yataka uzingatie masharti niliyokupa. Kwani sura hii utakapoisoma katika mtiririko huu, utaratibu wake yataka utimize idadi ya 305. Yani uisome sura hii mara 305, lakini vigawanyo vyake vitakuwa kama ifuatavyo. Tumesema utasoma mara 40 kwa siku, na utasoma bisaba ayamin mutawaliyat. Utaisoma hii sura kwa utaratibu huo kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Kwa ukichukua 40 mara 7 utapata hesabu yake 280. Lakini inafikiaje mpaka kupata idadi ya 305? Utafanya kama ifuatavyo. Baada ya siku 7 utakazosoma usiku, baada ya kukamilisha siku ya 7 Alfajiri inayofuata baada salatu alfajiri utasoma baada salatu alfajiri sura hii Suratul Inshirah utasoma mara 5, na baada salati dhuhri utasoma mara 5, na baada salati alasri utasoma mara 5, na baada salati almaghrib utasoma mara 5, na baada salatu alisha utasoma mara 5. Kwa utaratibu huu utakuwa umepata idadi ya kuzisoma katika kila baada ya swala ya faradhi mara takriban 25, kwa maana 5 mara 5 ya vipindi vya swala vya faradhi inakuwa 25. 25 hii ukijumlisha na ile 280 jumla inakuwa 305. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuelekeza haya, naamini insha Allahu taala utayafanyia kazi katika kuelekea asrari al-Quran, siri mbalimbali za Quran, na ukifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha mambo makubwa. Na sura yenyewe ni hii ifuatayo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi ankadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahu alazim. Surat al-Inshirah. Hii sura ina mambo mengi, ina mambo ya ajabu, na huko nyuma tulipata kueleza na leo tumekueleza katika siri ya idadi ya 40 kuanzia istighfar, at-tahlil, as-salatu ala nabi, na idadi ya kusomwa kwa sura uisome mara 40 kwa muda wa siku 7, na siku inayofuata baada ya siku ya 7 utasoma baada ya kila swala ya faradhi mara 5. Baada ya kuyasema haya, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, ili kwa pamoja tuweze kufikia yale makasidi ya kusoma Surati al-Inshirah kwa nia tutakazoweka bihaulillahi ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV kwa ajili ya kuyapata mengi yanayojiri, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa, tumekuwa tukieleza mara kwa mara tuna uhitaji wa baadhi ya vifaa ambavyo vitatusaidia katika ubora wa shughuli zetu za kurekodi darsa na kuwafikia katika ubora unaostahiki. Na mahitaji tunayohitajia, tuna uhaba wa kamera, tuna uhaba wa taa kwa ajili ya kuongeza mwangaza, lakini tuna uhaba wa laptop ambayo yenye uwezo na ukubwa wa kufanikisha darsa zetu zitoke katika ubora unaostahiki. Kufanya hivyo utakuwa umesaidia kuchangia jambo la kheri kusonga mbele, lakini kuieneza Qur'an katika falsafa ya kueleza ahamiyatu dua, umuhimu wa dua katika kueleza asrari al-Qur'an wa asma'illahi al-husna, na malipo utayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huo mchango wako utakaokuwa umeutoa. Ili kuweza kufanikisha hilo, basi inshallah namba ya simu iko hapo, tuweze kuwasiliana, na inshallah huna utakachopoteza, huna utakachopoteza, bali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na ujira mkubwa kama ambavyo alivyoahidi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yale mnayotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu miongoni mwa mambo ya kheri mtayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa khairan wa a'dhama ajra, yakiwa bora na malipo makubwa mtalipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nawaombea kheri insha Allah ili tuweze kufikia malengo haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.